Sasa gavana wetu Amason Jeffah Kingi aweze kuwahutubia, alafu tena atamwalika Baba Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Asante sana Deputy Governor. Kabla sijazungumza, ningependa, asanteni vijana, ningependa kutambua uwepo wa aliyekuwa balozi wa Kenya nchini Zambia ambaye ni msichana wa hapa hapa Kilifi, Balozi, asante, Sophie Kombe. Pia tuko na msichana mwingine hapa hapa Kilifi aliyekuwa gavana wa Mombasa, Hazel, yuko pale. Asanteni sana. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno, manake ikiwa ni kuzungumza mambo ya BBI tuliyazungumza, na ndo maana County Assembly ya Kilifi ikapitisha. Ninayoshikilia kwa sasa ni nakala ndiyo inaitwa BBI. Hii nimeshikilia hapa. Nakala hii ni nzuri sana na inategemea sisi ambao tuna nafasi ya uongozi ni vipi tutauza nakala hii ili Wakenya waipokee. Japo yaliyoko ndani hapa ni mazuri, lakini tukiyauza vibaya yataeleweka vibaya, na bila shaka BBI itapata wafuasi wengi. Lakini yale mazuri ambayo yako hapa ndani tukiyauza vizuri, bila shaka 100% ile kura ya maoni ya referendum kwa vishindo. Na ndo maana kwa sababu wakazi wa Kilifi nilikuwa sitaki waelewe vibaya nakala hii, tukasema kwamba kabla bunge la Kilifi kupitisha nakala hii lazima mkazi wa Kilifi ahusishwe vilivyo. Ma MCAs wa Kilifi nakala ilipofika tayari walikuwa wanajua yako ndani na ni mazuri, na walikuwa wako tayari kuipitisha, lakini tukasema kwamba sisi tunajua, lakini mkazi wa Kilifi hajui, na ni lazima ajue kwanza, ili tukiondosha mguu mkazi wa Kilifi naye aondoshe mguu. Na ndio maana bunge la Kilifi likaanza safari ya kwenda ward baada ya ward. Kuna wale wengine sijui kwa furaha nyingi zaidi hawakuwa na mkutano hata mmoja katika kaunti yao, wakapitisha BBI. Leo hii wako kotini. Lakini Kilifi hii baada ya MCAs wakiongozwa na kwenda mashinani kuelimisha wakazi wa Kilifi, wakazi wa Kilifi wenyewe ndo walipitisha nakala hii. Si gavana, sio spika, si kiongozi yoyote, bali wenyewe walisema kwamba nendeni bunge na mkapitishe, manake wameona faida ndani ya nakala hii. Na mimi nataka niwapongeze wakazi wa Kilifi. Hakuna wodi hata moja ambayo baada ya kusomewa, baada ya kufundishwa, baada ya kuuliza maswali, hakuna wodi kati ya zile wodi 35 ambayo ilipinga nakala hii. Kule kwengine nendeni mkafundishe BBI. Kilifi sisi twangoja tarehe ya kura ya maoni, tupige kura, tupitishe BBI. Manake ikiwa ni mafunzo tumepata kamili hapa. Wakazi wa Kilifi, sumilani amedzi. Amedzi makisumela.
Mzee, ngoje ni switch niingie lugha ya kinyumbani, manake nataka nisukume vitu viende nyanjani kule. Kilifi na Ganze munamanya kamare kukala hangu uhuru hadi mwaka 2013 ndo mwanza kuona mivano mivano ya maendeleo ndojo sojo, mpaka tulipopata serikali za ukaduzi ndo mtu wa Ganze ndo arianza ona vipalo vipalo vya maendeleo, lakini kuanzira hao kwenda nyuma were Ganze kakuna chochose ndojo sojo. Hiyo ililetwa kwa sababu ya katiba mpya, na katiba imbisha froki zisha mwaka 2010 yagaja utajiri mara mbili, utajiri mwenga wabaki Nairobi, mwingine ukiza mudzini. Na katiba iriahu yagaja vipi? Kahi za shilingi 100 mwenga, shilingi 85 zabaki na uhuru, shilingi 15 zikigajwa mara 47 ndo kingia kipata cha kwakwe. Ni vinjijo jo, ni vinjijo shilingi mara 47 ndo Kilifi ipate vindakala hano jo vichache rizhopata ndo vikitengeza. Kale ni sikuli za ECD hukitengeza, kale ni sikuli ni sipitali ya Bamba hukitengeza, kale ni barabara hunarima. Wakati wosi nichenda vugula miradhi ya kaunti atumia mananena kala gavana na shukuru uzareha barabara ela haha hana shida nyingine. Iyo inamaanisha noni? Ukala zizi pesa kazitosha, kala zinatosha hukajenga manji, maana mahitaji na majukumu kavihalana. Hedud ndo mwimbaji wa kuro Tanzania na vijana mnamanya fa Harmonize kahiza wiro wa kwakwe wifa matatizo goma shaka anamatana rira mana namba pato na mahitaji kavihalana. Pato ni tite, mahitaji ni manji handatsekwa hano reroi reroi pato rizaro Kilifi na mahitaji ya Kilifi ni usiku na mchana handatsekwa hano Ganze. Kale Ganze ni hatsekwe ni pesa zingozo zizi. Kale pesa kale ni hatsekwe hamuzini ni pesa ziendeze zingezwe. Bila visho ni maandamano tu. Gari za gwirwa ngira ni mbimbi gavana kana mana. Teddy kana mana. Sikuli ni za ulongo. Hata kakala maandamano mangahi haha. Gatedi gagavana. Kale pesa kazindangezwa kavinda kala visho. Kavinda kala visho. Vikara ni ucho netembe twaganze. Katiba ni shilingi 15 hake endo zizazo mujini. Hata ukalumbana ha kale katiba inabaki visho kaanda kuza chochosi. Ela katiba ikigaluzwa kipengele kiryahu cha shilingi 15 kisongezwe zulu mujini po hanatsekwa haha. Ela katiba ikaidi makugaluzwa ni mtu aganze mwenye ndakahagaluza aria. Maana mimi ni gavana wenu jeri. Ala kurea kwangu ni mwenga hakeye. Hata nikaenda kugaluza zimbole 15 zize mirongo mihauna tano nipige yes BBI nimpige no kavindaka la visho. Zatwa ganze ni mweri ya ungu. Ni noni? Ni mweri ya ungu. Huburuge hosi Hakale na useru. Hao jende mulachu. Hunaza ha. Hulolene kwa uso. Nambe namba zisiku iria. Mano unapiga makalange. Mano henda ulachu ukigbaga Jubilee, ukigbaga ino BBI. Haha twaganze na maenga. Ndani yake hiki kitabu kinambazo shilingi 15 zizo zindangezwa zikale shilingi 35. Handa chekwa kanda chekwa hano. Mbali ya kupata bilioni 10 kila mwaka, Kilifi indapata bilioni 10 na fungahe. Ni mai gano? Gano ni mai? Mino pesa zikingira kingi mino ndakala ni mzini hadu ya kamale. Maana bado mwaka mwenga nilaje vidonga kwa mtu mwingine. Kojo kala hangine ndakala mumo mkamba kingi anavuyera kwakwe. Mana mala pesa zize nyinji akale na nyinji. Sindakala ko kamare. Tavindakala na gavana mwingine. Ala na vienda vivi kwa sababu ya ninwi. Imi kindu nipigayo ni kwa sababu yoroshaka ni zero na ganze. Juzi nakala rimara pera hadzula. Nazundura muradi wa madzi. Gavana ngira ya bamba hadhiri mapera ni here borori ya nzovu. Gavana itengeze, nitengeze na noni mino. Maana vipenini vijo za vikaharia, za vikaharia vizangama. Mahitaji mengi, pato dogo. Ripato ni hurengeze riri. Ukirengeza goma ngine ganaendekaze ganakala. Ala kuringeza ni hosi ha ganze hosi. Siku akura maoni hukapige za lufusa. Zizi kura. Viza mnavienda. Ganze mnavienda. Ringine. Teddy anashuka shuka ha. Mana ganze ni bomu. Na mashaka ni manji. Hakilifu na bunge afungahe. Kila mubunge kila mwaka anagrwa milioni gana mwenga ra maendeleo. Kwa hivyo Kilifi kila mwaka unapata milioni magana mangahi mafungahe. Kila mwaka. Ela hii BBI inaomba Kilifi atunianji ni maeneo ni mabomu. Mana hachi ya kugerwa maeneo bunge mane zaidi. Magerwa mane zaidi hano Kilifi na kala maeneo bunge mangahi 11. Kala eneo bunge mwenga ni milioni gana mwenga. Vidze maeneo bunge ni milioni nyingahi? Piga hesabu za kukari ho unambia. Ni nyingahi? Ni bilioni mwenga na utuwe kozulu. Nyinji si nyinji. Zinaza hahamu zini kukushughulikira uwe. Ni mai gano. Bere roi reroi uende kihehemeza hata uviriche. Minotaka uricha ugavana. Kisha nakalenkiza haganze. Mana nakolo zangu ha. Ala ndakuza niambira twaganze. Nambiraze siku iria siku frekuza na Raila nambaze mino. Nishani hata fuambesho. Hii BBI ina manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Maana ngine manamba BBI imekuja kuleta vyeo kumpatia Raila na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Uzuzu bewa mazacha. Zino pesa zikiza muzini, zikingiza lami barabara hano, andashogo barabara ni hani? Ni Raila ni ninwi? Zino pesa zikiza hano muzini, zikijenga level 4 hospital hano Ganze, zikijenga maternity hano Ganze. Mkaza Raila ndakuza ho maternity? Ni mkaza hani? Bere roi uzwangwa viriche. Maana hii Raila Mimi nataka niwaambie wakazi wa Ganze na Kilifi kwa jumla, tusidanganywe na hii document. Tusidanganywe na hii document ati huibage. Maana ambaye huibage mloleni kwa uso. Yule ambaye anasema tuiangushe, lola nori bushura kwakwe. Akimola haha enakalele nyumba inesi munazizima ama kunazuwa vino. Wanaenda haria ukamale mukone mukanju mutiri muhowe uhaleritai uzifunge na Ganze ina moho. Yenda kangire chumani kwakwe enda kuosha kadude vivi. Bemuna zizima kamare. Gonyaki uyahaha ambaye gwage. Ni musena ye. Yuno ni musena yuno. Na mala munambire bila kunikenga twaganze. Ni angahi hano. Manamba kuzezua, kuzevula, BBI hundakizisha. Ni angahi kwa mikono. Ngoja nione kwa mikono. BBI ni maisha yetu na maisha yetu ni BBI. Kwa hivyo hayo ndiyo ilikuwa nataka niyazungumze. Nikimalizia ili nimuite mzee baba azungumze. Baba, nilipopata Orirani atana mchendao inzani na mtwa jajara mundau ya mikono mihu. Maana ni jajara hii. Nataka nichukue wakati huu nizungumze kitu muhimu sana. Baba, nilipopata barua yako kwamba unakuja Kilifi ili kupigia debe BBI, nilifurahi sana mimi. Manake nilijua wazi unakuja kushikana mikono na viongozi wa Kilifi ili kupigia debe BBI kwa kutayarisha watu wetu kwa kura ya maoni. Na jana ulikuwa kule Voi. Na baada ya mkutano wa Voi nilifikiri pengine usiku wa leo watu wataanza kuchambua kweli sasa BBI ni kitu cha maana. Lakini cha kunishangaza ni saa 9 kusoma mitandao ya kijamii ya Pwani. Vizi ya Pwani manambaze kuhusu ziara ya mtumia ya BBI. Mzee, sitakudanganya. Hakuna mtandao ulikuwa unazungumza mambo ya BBI. Mitandao yote inazungumza mambo ya yale uliozungumza kuhusu mambo ya chama. Sasa tusipokuwa makini mzee, hii agenda ya BBI itakuja namba 2. Sisi tunataka agenda ya BBI isizame katika ziara yako. Tunataka ziara hii agenda iwe moja: BBI, BBI na BBI. Manake tukileta agenda nyingine itayumba hii BBI. Na sisi hatutaki BBI iyumbe hapo pwani. Na kwa sababu sitaki BBI iyumbe, na hili swala la mambo ya chama pahala kwake na tuliache hapo hapo, ili tukienda mbele tusitaje chama, mambo ya chama kule mbele. Mimi nataka niweke mambo ya chama pahala kwake, tuifungie na tuendelee na mambo ya BBI. Mimi najua wazi kwamba Kenya inaenda kwa misingi ya sheria, na katika sheria ya vyama kipengele cha 4 mraba wa 2 unasema kwamba msajili wa vyama Hawezi kusajili chama cha kisiasa ikiwa ambavyo vimewekwa katika sehemu ama kipengele ya 91 cha katiba yetu. Iko wazi kabisa. Na katiba yetu, kipengele ya 91 cha katiba yetu kinaweka paruanja. Ni vigezo gani hivi ambavyo vyama vinaweza, ni lazima viwe navyo ili visajiliwe na msajili wa vyama kuwa chama cha kisiasa cha hapa Kenya. Iko wazi. Katiba inakataa vyama vyenye msingi ya kidini. Kwa hivyo hawezi anzisha chama cha Christian Party of Kenya. Haiwezekani. Twajua. Katiba inakataa vyama ya misingi ya jinsia. Huwezi kusema wanaume part of Kenya. Haiwezekani kikatiba. Katiba pia inakataa vyama vya misingi ya kikabila. Huwezi kwenda register ukaweka Giriama part of Kenya, haitakubaliwa, haitakuwa registered. Hayo tunajua. Pia katiba iko wazi kwamba huwezi kuwekwa ama kusajili chama cha kisiasa kwa misingi ya mkoa, msingi ya county ama misingi ya sub county. Ati Kilifi County Progressive Alliance. Hilo twajua haliwezekani. Na kwa sababu ya katiba ile, kuna vyama vya kisiasa ambavyo msajili wa vyama amevipatia certificates of registration, kuonyesha wazi kwamba hivi ni vyama ambavyo vimehitimu, ni vyama vya kitaifa. Vyama vyote ambavyo kwa sasa vina vyeti ni vote ni vyama vya kitaifa. Cha kwanza ni ODM, cha pili ni Shirikisho, Ford Kenya, Kadu Asili, Wiper, NAK. Hivyo vote ni vyama vya kitaifa. Ndio maana msajili wa vyama amevatia nini? Certificate of registration. Ingekuwa Kadu Asili ni chama cha Pwani, hangekesajiliwa kule. Kile ni chama cha kitaifa, japo mizizi yake kwa wapi? Iko hapa. Kwa hivyo hivi vyote ni vyama vya kitaifa. Lakini tujuavyo ni kwamba hakuna chama kisichokuwa na ngome yake. Hakuna chama kisichokuwa na ngome yake. Hakuna. Ngome ya Wiper ni wapi? Ngome ya ANC ni wapi? Ngome ya Ford Kenya ni wapi? Nikiendelea mtatoa majibu, mwanake mwayajua. Kila chama kina ngome yake, japo ni cha kitaifa. Mheshimiwa Kamotho amezungumza hapa, akasema kwamba aliona picha. Pengine unionyeshe mheshimiwa, sijaona. Kila chama kwa sababu kina ngome yake, japo cha kitaifa. Hivyo hivyo ni kama football club. Bandari FC inacheza Premier League ya Kenya, lakini ngome yake ni wapi? Ni Pwani. Hata ukaja ifunga bao 20, Pwani itabaki ngome ya Bandari. Hiyo haigeuki. Kadu Asili ngome yake ni wapi? Hata ikashindwa isiwe na MCA hata mmoja, tena ngome yake tabaki wapi? Manake kila mtu ana ngome yake, japo sote ni vyama vya kitaifa. Sasa swala ni hivi, swala ni hili ambalo sote tusaidiane. Juzi kuna harakati ambao watu wameziweka. Kuna shida gani Mheshimiwa Moses Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi waungane mikono ili kumiliki na kuimarisha ngome yao? Kuna shida gani? Maana gahenda kama gahenda, wanayafanya wayafanyi mahukanwa.
Wamesomewa hao? Wamekejeliwa hao? Leo hii twendeni polepole. Leo hii KADU Asili ambayo inatambulika kwa taifa na msajili wa vyama kimeanza mazungumzo na Shirikisho ambao pia nacho ni chama cha kitaifa. Kimeleta summit, wameleta Republican Council, wamezileta, wamekuja kuimarisha na kumiliki. Hana shida haria ya Ford Kenya na ANC ni sawa, ya KADU Asili, Shirikisho, Umoja Summit na RC ni shida. Hariwani kingi hano fariani sino famukoserane mulungu sino. Hakuna chama kinaundwa hapa, ni vyama ambavyo viko vimetambulika kisheria kwamba ni vyama vya kimataifa, vinakuja pamoja, wanasema kwamba kila tukipiga kura tunafungwa mabao. Leo hii tunakuja pamoja kama vyama kuimarisha ngome yetu ili mwaka 2002 tusifungwe mabao kama vile tunafungwa mabao siku zingine. Hana maiho. Hewa mara mwendera kufungwa mabao. Kizibo na mara mwendera kufungwa mabao. Hivyo ndivyo inafanyika. Hakuna chama, hakuna nini, ni vyama vya kitaifa ambavyo viko vinakuja pamoja kwa mwavuli mmoja kumiliki ngome yao. Ni dhambi kwa Mungu hii? Kwa hivyo jambo hili lisichukuliwe kama jambo la kikabila, kama jambo la pwani. Manake Wiper na NARC niliona pamoja juzi, Mheshimiwa Ngilu na Mheshimiwa Kalonzo wanakuja pamoja ili kumiliki na kuimarisha ngome yao. Ndojo sojo. Wale si tishio kwa umoja wa taifa. Umoja wao si tishio kwa umoja wa taifa. Lakini KADU Asili, Shirikisho, RC na Umoja Summit wakija pamoja inasemekana ni tishio kwa umoja wa taifa. Double speak, double standards. Mnahuonera. Kwa hivyo hakuna chama kinaundwa, ni vyama vilioko vinakuja pamoja, aidha vitavunjika kwa chama kipya ama watafanya kama hata juzi tu mwaka 2017 NASA ilikuwa na vyama vingapi? Kuna vyama vilikuja pamoja kuunda NASA. Hatukusikia mtu akipiga kelele. Mwaka 2013 pia tuliunda muungano wa vyama vikaja pamoja. Kuja kwa moja kwa vyama ni jambo ambalo linafanyika, lakini Japani vinatetemesha. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka niliweke paruanja wazi ili ile hofu ambayo imetolewa kwamba wapwani wanataka chama chao, wapwani wanataka kujitenga, hiyo ni kutupatia jina baya kwa sababu mnataka kutugandamiza. Manake tutashangaa kesho asubuhi tutaamka tuambie kwamba ule muungano wa KADU Asili, Shirikisho, RC na Umoja unahatarisha umoja wa taifa, kwa hivyo vyama hivi vivunjwe. Ikiwa tutaenda hivi, kuko ndiko hundikofika. Tupate uhuru vyama vyote vya kisiasa hapa Pwani, vyama vyote vya kisiasa hapa Kenya. KADU Asili ipatiwe nafasi ya kwenda uza sera Nyanza, ikauze sera Turkana, Ikauze sera umasaini kama vile vyama vingine vinafanya, na kila chama cha kisiasa ambacho kimesajiliwa kipatiwe uhuru wa kutafuta ni nani ambaye wanataka kuunda alliance. Isiwe kwamba alliance hii ni nzuri na alliance hii ni mbaya. Tukifanya hivyo tutaheshimiana. Wakazi wa Ganze, muko tayari? Mu tayari? Maana kuria huzuluzulu. Watu wanapaa. Watu wanapaa angani kule kisiasa. Lakini kaanza kupaa ajogerwa kare. Kakaanza kwenda maha, kaanza kupaa vivi, kajogerwa kare. Be safari hunda paa. Ganze mtapaa, hamtapaa? Mtapaa, hamtapaa? Wakati umefika nimwalike babangu wa kisiasa, baba ambaye hivi karibuni atampatia mkoba. Maanake mzee wetu ameanza kuzeeka, lazima tumheshimu, tumsaidie kazi, na jeshi lake liko hapa. Nataka kwa heshima na vigelegele tumualike alikuwa waziri mkuu wa Kenya wa nguvu, si mwingine Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. DJ, twende na reggae. Nobody can stop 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 reggae. 'Cause it is. Nobody can stop reggae. Bo, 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 Willow, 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 Willow.
Nobody can stop reggae.
Will it, Mr. Selector, will it. Asante.
Asante.
Haya, Wana Kilifi hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Warembo nywe!